Mungu mwingine ila mimi, na usitengeneze sanamu yoyote ya kuchonga kwa mfano wa Mungu. Halo. Na tukasema kwamba haimaanishi tu ni mambo ya sanamu ndiyo, lakini pia haimaanishi tu sanamu peke yake. Inamaanisha kwamba chochote ambacho unaweka kwa nafasi ya Mungu usiwe nacho. You are quiet. This teacher has work to do. Eh? Usiwe na chochote ambacho kina represent Mungu. Usiwe na mti umepanda kwa boma yako ambayo inalindanga hiyo boma. Ah, wacha nikuje mahali unaishi sasa. Usiwe na kitu kingine unaweka chini ya mandazi yako kwa unataka kuuza mandazi na unaweka kitu kwa Zanzibar kwa watu wako huku. Ha? Hiyo yote ni miungu. Kama umeomba Mungu, unategemea Mungu, trust God. You don't need another God. Are we still here? Tuko hapa ama tumeenda? Na ubaya wetu, upande wetu huko wa Ubaruya ndio miungu wako wengi sana. Watu ambao inatakana tunang'ang'ana sana na maroho ya idol worship ni upande wa Western sana. Ukienda upande wa Central, mtu anazikwa, anatolewa mochari saa 7 na anazikwa saa 8. Vizuri hata. Eh? Lakini huku watu wanaishi hapa hata kama matanga haijaletwa. Because they are saying vyakula msule, kuna vitu vilitoka kwa msule mpaka tukue hapo. Tukishazika tena turudi hapo after 40 days. What are they doing? The sacrifice. Biblia inasema dhabihu ambazo watu wa mataifa wanatoa hawatolei Mungu, wanatolea mashetani. Hello. Those are the idols of our generation. We must fight them. Tell your neighbor, hata hii wanaitaka makumbusho ni idols. Ha? Alafu anasema wahubiri nyinyi hamtakuja tukichinja kitu, mtakuja saa ile tumefunika vitambaa kabisa and mtafanya maombi. Rafiki yangu, we must be alert. Eh? Hello? Hakuna dawa ya mapenzi. Only God can make you love and live well. Don't go to somebody and tell them, huyu wangu nataka umfugie tu akaange hapa. Somebody will kill your husband or your wife. Tell your neighbor, don't have another gods. Huh? Are we still here? Utamwekea kwa chumvi kwa nini? Na jamaa anakaa tu hapo kwa mlango. Kuanzia siku hiyo forever. Una ewe. Ha? Bana funga vitu vingine huku ambayo inakulinda wewe. Zinaitwa charms and amulets. Umenyamaza sana. Unajua naongea nikiwa kwa Waluya, kwa hivyo lazima niongee sana. Ewe, umefunga nini huku? Ha? Kuna watu wamefungwa kitu kingine ambao wamehamishaka tangu wakiwa watoto wadogo. Akinona kidogo anashona anashona mshipi mpya, alafu anaweka hiyo kitu hapo. Sema hii ndio inanilinda. Hey! Hata kama tulizaliwa pale, Mungu ni mmoja. Tamwambia nini ukimuona? Ashera oh, Dagoni oh. Miungu ya Baali
Lazima
ianguke, kwa sababu Mungu ni mmoja tu.
Amen.
Tusiwe na Mungu mwingine isipokuwa yeye. Rafiki yangu, if you believe God, you believe God. Shida zinaweza kuwa mingi. Kama leo nimesema kwa service yetu ya redio kwamba kuna watu ambao wamesukumwa kuingia kwa waganga kwa sababu anasema unajua natafuta uhai wa mtoto. Pastor, ningefanya aje? Unajua ukikuanga na shida unaendanga tu mahali popote unasikia msaada inaweza toka. Tafuta msaada, lakini sio kwa yule ambaye si Mungu. Siwe na Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Israeli peke yake. Are we still here? Mtu akikufa ashakufa. Unajua sitaki mtu mwingine akufundishe, mimi ndio nataka nikufundishe. Kama wingu lilivyo kwamba linapotoka mahali pake halirudi tena, hivyo ndivyo mfu anavyokuwa. Hata ukiona picha ya kuhu wako kwa ndoto, wake up and deal with it like a demon. That is not your grandmother who died. That's not your father who died. It is a demon taking the picture of your father so that you can sacrifice some idols, some food for them. Na unajua hiyo vitu tulifundishaka tukiwa wadogo, so kuingoa inakuwa shida. Sema pastor, wewe unasema nini? Ndio sababu unatumanga pesa. Hata kama wewe uendi hiyo mkoko, unatumanga pesa kwa M-Pesa. Unasema kwamba mni represent. Kanisa yetu ni wakali.
Mpaka mnatukosanisha na watu ya familia yako. Kwani sisi ndio tumekataa? Najua natamani kufanya hivi lakini kanisa yetu. Sasa kanisa imefanya nini? Na ndio sababu watu hawakuelewangi ukisema kanisa. Lakini ukisema maandiko inasema wanakuelewa.
Amen.
Tell your neighbor, usiwe na Mungu mwingine. Mungu ni mmoja tu.